Ni ile category ya best song, best singeli song of which amechukua Rayvanny pamoja na Misso Misondo. Kwako, how do you think, is it okay kwa watu kudoubt kwamba maybe alideserve mtu mwingine kwenye ile category ya kushinda? Kuna wimbo mwingine ulikuwa best kwenye swala la singeli, au kwako how do you see it?
I don't know, mi sio mshabiki mkubwa sana wa Singeli, nasikiliza hapa na pale, lakini ule wimbo wa Rayvanny na Misso Misondo na ufahamu, na Misso Misondo mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana kwao, pengine inaweza kuwa sababu, lakini pia mchakato ulikuwa na asilimia 40 ambayo inaamuliwa na kura za watu na asilimia 60 ambayo inaamuliwa na majaji. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa moja kati ya makundi hayo mawili yameamua hivyo. But pia ni wimbo wa Singeli na ni wimbo umehit, wimbo mkubwa, kwa hiyo chochote.